Nyingine, makundi ya watetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Kisumu bado yanaendelea na ukosoaji dhidi ya tukio la mfanyabiashara kushambuliwa na mwenyekiti wa soko la Kibuye. Mwanahabari wetu Laban Shikokoti yuko katika eneo hilo, tuungane naye mubashara atujuze kinachojiri.
Na bila shaka nipo katikati ya jiji la Kisumu katika afisi ya mwakilishi wa kike katika kaunti hii ya Kisumu. Leo hii nikiwa nimefika hapa kuweza kupata kauli za wanawake kuhusiana na tukio ambalo mwenyekiti wa soko la Kibuye almaarufu Nyaramba aliweza kurekodiwa akimpiga mfanyabiashara katika eneo hilo. Labda nduku, tuanze tu kwa jina lako, naitwa nani, na tueleze wewe kama mwanamume ambao una wanaume katika sekta ya biashara, kuna mmoja ambaye alionekana akimsaidia kutekeleza huo uhalifu. Kauli yako ni ipi kuhusiana na hili?
Kwanza mimi naitwa Collins Kodhek, mimi ni mwanaharakati na shirikisha shirika lisilo la kiserikali linalotetea haki za kibinadamu na za kijamii liitwalo Kondele Social Justice Center. Linasikitisha kwa sababu si jambo ya jana ama juzi pekee, lakini ni jambo ambalo limekita. Amehangaisha wachuuzi wengi pale sokoni, haswa wamama wameumia sana na kimeramba sana uchumi ya ile soko ya Kibuye. Kwa sasa ukiangalia kuna watu wengi ambao wanatumia ile soko. Wengine wamechukua loni ili waendeleze biashara zao. Wengine pia wanafundisha watoto, ni watu wana majukumu. Lakini ile mahangaiko ambao Mama Nyaramba ameleta pale kwenye soko imefanya biashara imekuwa ngumu sana, na wamama na wababa wengi wana stresi pale sokoni sana.
Naam, ikizungumza sana. Labda nipate kauli ya mwanaharakati, naona umevalia kiharakati siku ya leo. Hebu tueleze tu, wengine kuna matukio ambayo yamekuwa yakitukia lakini hayajakuwa yakirekodiwa. Wewe kama mwanaharakati wa haki za kibinadamu katika kaunti ya Kisumu, hili unalichukuliaje?
Asante sana kwa majina, naitwa Liz Gwaro, mwakilishi wa Manyatta Beach Social Justice Center, pale ambapo tunawakilisha yale mambo ya binadamu na human rights issues. Kwa vile vile kwa hii maneno iliyofanyika juzi pale soko la Kibuye, kama mwakilishi wa mama hapa Kisumu, ningesema ya kwamba huo ulikuwa mwenendo ambayo haingefaa katika soko, kwa sababu unapata ya kwamba wale wachuuzi wale wanaouza pale sokoni wamekuwa na issues mingi pale kwa soko, kwa vile unapata bidhaa ya kuuza pale kwa soko lazima upitie kwa huyu mama ambaye anaitwa Nyaramba ili uuze pale ama upate nafasi pale kwa soko. Kwa hivyo tunasema leo kama wamama wa hapa Kisumu, wawakilishi wa mama hapa Kisumu, haya vitendo ambayo inafanyika pale kwa soko la Kibuye, tungeweza kusema ya kwamba tumecondemn kabisa, haifai kufanyikana tena. Na tungeweza kuhimiza kila mtu atoke nje pale sokoni, kwa vile unapata ya kwamba wale ambao wanaumia, ujue ya kwamba wale ambao wanaumia wengi wao hawajajitokeza kuongea haya maneno, kwa vile wengi wao wanateseka kabisa. Kwa hivyo leo tunasimama hapa, tumekuja hapa kwa ofisi ya kuwalikisha representative of the Woman Representative Office. Tunasema ya kwamba haya vitendo lazima yakomeshwe kabisa, ili wauzaji wa soko la Kibuye waweze kuuza biashara zao, waweze kuweka bidhaa zao kwa vile vinavyofaa, na waweze hata kulipa zile loni ama kodi ambao wako nazo, kwa sababu ujue Asante.
Asante sana. Dada, hebu njoo, hebu pia nawe toa kauli yako kuhusiana na suala hili la mavamizi katika soko hilo la Kibuye. Wewe kama mtetezi wa haki za kibinadamu, hili linamaanisha nini hasa kwa wanawake?
Kwa majina naitwa Maureen Kemunto, nafanya na shirika lisilo la serikali, an NGO called Team. Tunafanya kazi hapa Kisumu na tunafanya kazi sana sana na wanawake na watoto. Ningependa kusema kuwa whatever happened in Kibuye juzi ni jambo ambayo imetukasirisha sana kama wanawake, imetukasirisha sana kama wanaharakati na imetukasirisha sana kama wakazi wa Kisumu. Kila mtu, constitution ambayo tuko nayo ya Kenya ina allow kila mtu kufanya kazi popote, kutembea popote. Na Kibuye being a public market, all of us are allowed to go and sell there.
Asante sana. Labda nipate kauli ya mwanadada hapa, hii ikiwa ni ya mwisho tu. Tukimalizia, hebu tueleze tu, maanake yule aliyeshambuliwa alishambuliwa kwa misingi kwamba alikuwa na maono ama hisia tofauti na watu wanaofanya biashara katika soko hilo, ikizingatiwa kwamba kuna harambee ambayo ilifaa kufanyika eneo hilo. Hii inamaanisha nini kwa wanawake?
Asante sana kwa majina, naitwa Milanya Jaki, nafanya kazi na shirika ambalo si la serikali, naitwa the Kenya Female Advisory Organization. Na wakati huu ni ule wakati tunasema kila mtu ako na rights. 2010 Constitution ilitupea ile haki ya kukua any side. Unaweza sema leo mimi nitasimama huku, kesho utasimama huku. There's no human who should come in between what you believe in. Na huyu alifanya makosa kubwa sana, kwa sababu huwezi dhulumu haki zangu kwa sababu nataka ni kusupport ama ni support mtu mwingine. Kama hiyo tunasema ni economic empowerment yenye inaletwa kwa soko. Watu wengi sana wamekuwa wakiumia wakati huu hakuna hela, na wakati mtu anasema tunakuja kufanya harambee, inamaanisha ameona kuna opportunity, ameona there's a gap for them to come in and support these people. But wewe ukifeel huyu mtu hayuko kwa tent yangu, sasa mimi nataka kumdhulumu, kumnyanyasa ili asimame na mimi, ni kitu mbaya sana, na tunaipinga with the highest possible means, kwa sababu hufai kuumiza watu wengine.
Asante sana. Na bila shaka hizo ni kauli za wanawake ambao vile vile ni watetezi wa haki za kibinadamu katika kaunti hii ya Kisumu. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako studioni.
Naam, shukran sana Laban Shikokoti kwa taarifa hiyo.